Baada ya kukuonyesha dalili ama ishara ambazo zinaashiria kwamba unatawaliwa na wingu la giza, nitakapomaliza hii session, nitakapomaliza hili somo, nitakupeleka moja kwa moja kukuonyesha chini ya mamlaka ya giza vitu gani vinazaliwa chini ya mamlaka ya giza. Unapokuwa kwenye mamlaka ya giza ni vitu viwili tofauti. Kuna ishara ama kuna dalili ambazo zinaashiria. Ukiziona hizo dalili kwenye maisha yako, na ninapoendelea kufundisha, jitahidi sana kuwa unajipa tathmini mwenyewe ama unajiasesi mwenyewe, unajichunguza mwenyewe. Utakapogundua kwamba una ishara hizi ama utakapofahamu ya kwamba una hizi dalili, ujue wazi kabisa ni dalili ambazo zinaashiria unatawaliwa na wingu la giza. Na hatuyasemi haya ili kukupa uoga, hatuyasemi haya ili kukupa hofu ama kujikatia tamaa, no. Tunayasema haya ili kukupigia kengele ya kwamba kuna hatua za haraka unatakiwa uzichukue, kuna maombi ya haraka unayotakiwa kuyafanya. Yaani ni kama tunakutengenezea alarm ya kwamba shtuka, hauko kwenye mazingira salama, hauko kwenye mazingira sahihi, kwa unatakiwa ushtuke mapema. Ndio maana najaribu tu kukuonyesha hatua kwa hatua. Tulianza kuanzia ibada yetu ya kwanza kueleza kwa habari ya wingu la giza na namna ambavyo tumetembea. Leo tuko sehemu nyingine, lakini tutaendelea zaidi na mpaka tutakapofika kwenye eneo la kuomba pamoja, kwa sababu mimi natamani sana niombe na wewe ili uweze kutoka kwenye haya mazingira. Natamani nitamke jina lako, nitamke situation ulionayo, ama nizitamke dalili ambazo unakutana nazo, na tuweze kuona namna gani tutapata msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kutoka kwenye hayo mazingira, kwa sababu sio mazingira salama. Nataka nikwambie ukweli, sio mazingira salama. Haya ni mazingira magumu sana. Utakapofahamu hizi dalili ama utakapofahamu hizi ishara, utaelewa wazi ya kwamba sio mazingira mepesi, ni mazingira magumu ambayo yanahitaji mkono wa Mungu uweze kukutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Yanahitaji mkono wa Mungu uweze kukutoa hapo, na ndio maana nakwambia tu baada ya somo la leo kukuonyesha dalili ama ishara ambazo zinaashiria unatawaliwa na wingu la giza, nitakupeleka moja kwa moja kukuonyesha matokeo yanayopatikana ukiwa chini ya mamlaka ya giza. Kuna wingu la giza na kuna mamlaka ya giza. Mamlaka ya giza yana kitu ambacho kinazalishwa ndani yake, lakini pia wingu la giza lina dalili ama lina ishara. Sasa na uhakika sikuchanganyi, na uhakika tunaenda pamoja. Wingu la giza lina ishara ama lina dalili ambazo ukizitazama hizo ujue wazi kabisa maisha yako yamekwama mahali, ama maisha yako yameshikiliwa mahali, maisha yako yamekamatika mahali, na kuna hatua za haraka ambazo unatakiwa uzichukue unapogundua ya kwamba upo chini ya wingu la giza ama upo chini ya utawala wa wingu la giza. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Uwepo wetu hapa madhabahuni tupo kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na vitu vyote ama masomo yote ambayo tunakufundisha hapa, tunatamani uchukue hatua ya kubadilika, na hatua ya kubadilika inaanza kwa kumjua sana Mungu wako. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu kuna mambo yatafunguka kwenye maisha yako, lakini zaidi sana kumjua Mungu hakutakuja kwenye maisha yako kama hautakuwa na maarifa ama hautakuwa na mlango wa kiroho ambao unapitisha maarifa sahihi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinatangulia maarifa ambayo yanafunguliwa na we mwenyewe, na utakapopata maarifa sahihi kwa habari ya Mungu utamjua Mungu, na ukimjua Mungu kuna vitu vitafunguka kwenye maisha yako, kuna vifungo vitaondoka kwenye maisha yako, kuna mitego ambayo adui alitega itaondoka kwenye maisha yako. Lakini zaidi sana ule utawala wa wingu la giza, utawala wa wingu la giza na wenyewe utasambaratika kabisa, na utashangaa tu. Mimi nakwambia ukweli, utashangaa kuna nuru inaanza kuonekana kwenye maisha yako, utashangaa kuna njia zinaanza kuonekana kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu wingu la giza linapokutawala linafunika macho yako, linafunika, hautaziona fursa, linafunika, unakuwa kama umevikwa vazi na hakuna watu wanaona potential yako, hakuna watu wanaona uzuri wako, hakuna watu wanaona talenti yako ama kipaji chako, hakuna watu wanaona karama yako. Tunapozungumza kwa habari ya wingu la giza, nazungumza kwa habari ya kufunikwa na kitu ambacho hakitaki uonekane ama hakitaki vitu ulivyo navyo vionekane. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Na ndio maana watu wengi mnaweza mkawa na elimu nzuri sana, lakini jaribu kucheki kazi unazozifanya ama biashara unazozifanya, huenda zisiendane kabisa na elimu yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vazi ambalo ni kama umevikwa, na si tu vazi kikawaida, ni wingu la giza ambalo limetanda juu yako. Watu wanapotafuta mtu kama wewe ili wamwajiri hawampati. Kwa nini? Kwa sababu umevikwa vazi la giza, ama umevalishwa na umekaa chini ya wingu la giza. Kwa unajikuta wanapata mtu mwingine ambaye ni mbadala kwako, lakini sio wewe. Watu wanapotafuta mtu wa kumuoa ama mtu wa kuolewa naye, wanajikuta hawakupati wewe, na wakati wewe ndio ulikuwa sahihi. Wanajikuta wanaenda kwa watu wengine. Watu wanapotafuta watu wa kuingia kwenye fursa za kibiashara, na unajikuta wewe na vigezo vyote, lakini kwa nini hawakuoni? Ama kwa nini hawakupigii simu? Ama kwa nini hawakupati? Mimi nakuonyesha tu namna ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi na namna ambavyo watu wengi sana maisha yenu yameathirika vibaya kwa sababu ya wingu la giza limetanda juu yenu. Na ninakuombea madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, mtu yoyote ambaye anapitia hii situation, mtu yoyote ambaye anapitia hii hali, kama ni wewe, Mungu akupe neema, nuru yako na ikaangaze, nuru yako ikaangaze kwenye maisha yako, sawa sawa na neno la Bwana anasema nuru yenu na iangaze. Na ninakuombea na nitaendelea kukuombea madhabahuni, kwa sababu maisha yako yamekwama mahali kwa sababu ya wingu la giza. Nakwambia ukweli, biashara yako inasuasua, wingu la giza limetanda. Kwa nini wateja wanaenda kwingine? Na ni biashara ile ile tu ambayo wewe mwenyewe unaifanya, lakini kwa nini hawaji kwako? Ni swali dogo tu ambalo unaweza ukajiuliza. Kwa nini ile huduma ambayo unaitoa, mbona watu wanaenda kwingine? Kwa nini hawaji kwako? Kwa sababu ni kama kuna wingu la giza limetanda kwako, na hivi vitu vinasababishwa na ulimwengu wa giza, ndio unaoachilia wingu la giza. Na unapokuwa kwenye wingu la giza, unajikuta uko kwenye mamlaka ya giza ambayo inaendesha maisha yako, whether unataka ama hautaki, lakini unaamliwa. Nikisema unaamliwa unaelewa. Yaani maamuzi hayatoki kwako, maamuzi yanatoka kwenye ulimwengu wa giza, maamuzi yanatoka kwenye ufalme wa giza. Unajikuta hata kama ulikuwa haupendi kitu fulani, lakini lazima kitatimia na kitatokea kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa hautaki kitu fulani, lazima kitatimia na kitatoka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu haujiamlii wewe, unaamliwa na ulimwengu wa giza. Nataka nikwambie tu ukweli ya kwamba haya ni mazingira magumu sana, na kama upo unatakiwa uchukue hatua ya haraka kutoka hapo, na muombe Mungu akusaidie usiweze kukamatika hapa, usiweze kukamatwa kwenye haya mazingira, kwa sababu utatamani kutoka na haitawezekana. Unahitaji nguvu ya ziada, unahitaji nguvu ya ziada, na neema ya Mungu iwe juu yako. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804 ni namba unapiga simu, unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kuna mambo nakwambia tu ukweli hayatawezekana. Wewe kama haujampokea Yesu hauwezi ukapambana na ulimwengu wa giza, kwa sababu tayari unakumiliki. Hauwezi ukashindana na ulimwengu wa giza kwa sababu tayari wewe ni wa kwao, lakini unatakiwa umpokee Yesu maishani mwako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio itakuwa rahisi kupata msaada wa mbingu unapopambana na vitu kama hivi. So ni namba ambayo unaweza ukawasiliana na sisi, ukatutumia message, ukapiga simu, unasema tu natamani sala ya toba, nimpokee Yesu kwenye maisha yangu. Tunafanya hivyo haraka kabisa pamoja na wewe, na wala hatutapoteza muda. Lakini kama unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi mengine, kuna mahitaji unayahitaji mbele za Mungu akukumbuke, then nimeshakuwa na kueleza hili mara kwa mara na naendelea tu kukueleza ya kwamba kuna matamko ya madhabahu ambayo hayazuiliwi na mtu yoyote. Unaelewa vizuri. Najitahidi sana kutembea na matamko ya madhabahu, jitahidi sana kwenda na matamko ya madhabahu. Kwa hiyo natamani madhabahu itamke kitu kwenye maisha yako. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nimekueleza na naendelea kukueleza. Leo nataka nikusaidie kwa habari ya dalili ama ishara ambazo zinaashiria unatawaliwa na wingu la giza. Lengo la somo hili si tu kukubakisha ama kukuonyesha unatawaliwa, lakini na kuonyesha namna ambavyo unaweza ukachukua hatua za haraka. Ni kama na kupigia alarm na kupigia kengele, unaelewa, ili ujue kwamba okay, kumbe sipo kwenye haya mazingira mazuri, kumbe sipo kwenye mazingira salama, natakiwa nichukue hatua. Na najaribu kukufundisha haya mambo ili tu nikuonyesha kwamba unapaswa kujua mbinu anazozitumia adui kuyatawala maisha yako. Utakubaliana na mimi, kumjua adui ni nusu au robo tatu ya ushindi wako. Na ndio maana kwenye ibada iliyopita nilikuonyesha, nikakueleza ni hatari sana kupambana na adui usiyemjua. Yaani ni bora usipambane, tengeneza mazingira. Watu wa michezo wanaelewa hiki, especially football, watu wanaopenda mpira, mchezo wa mpira.
Utakubaliana na mimi, kuna kitu kinaitwa scouting. Ukiachana tu na hiko, lakini kuna ile kama mnaingia kwenye mechi ama mnajiandaa kwenda kwenye mechi fulani, huwa kuna ile ratiba ya kumsoma mwenzako, mpinzani wako. Kuna hiyo ratiba ya kumsoma mpinzani wako. Unajikuta mnajifungia mahali, mnaanza kuwatazama vile wanapiga pasi, vile ambavyo wanacheza, vile ambavyo huwa wanajipanga uwanjani, nani anashambulia zaidi, nani anafanya hiki. Huwa kuna hiyo ratiba. Mimi nakwambia we kama ni mfuatiliaji wa mpira unaweza ukaelewa. Mimi sio mfuatiliaji sana, lakini unaweza ukaelewa ninachokizungumza. Maanake huwa kuna ratiba ya kumsoma mpinzani wako kabla ya kwenda kufanya huo upinzani. Kuna ratiba ya kumjua mpinzani wako kabla ya kuingia uwanjani. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Maanake hauwezi ukapambana na mpinzani wako kama ama kabla haujamjua. Na hiki ni kitu hata cha kiroho tunakichukua hivyo hivyo. Hauwezi ukaenda kupambana na adui yako kabla haujamjua adui yako. Utajikuta unapigwa mchana kweupe, nilikueleza. Utajikuta unapigwa hata kama una silaha. Ni kweli kabisa. Biblia kwenye kitabu cha Efeso anaeleza kwa habari ya silaha tulizonazo. Mimi nakwambia ukweli, unaweza ukazivaa zile silaha zote ambazo zimeandikwa pale, lakini ukienda vitani utapigwa. Kwa nini? Kwa sababu huenda hujamjua adui yako. Ndio maana neno la Mungu linasema maana hamkosi kuzijua. Maana hamkosi kuzijua. Maanake kuna namna ya kuzijua mbinu zake, namna anazotumia, kanuni zake za adui anazotumia kutu attack sisi, kutushambulia sisi. Ukizijua zile kanuni ni rahisi sana kujua unapambana naye vipi. Ni rahisi sana kujua unaingiaje vitani. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Kwa ninachokuonyesha na lengo la hili somo ni kumjua adui yako na kujua namna gani utaingia vitani. Kwa sababu baada ya haya masomo mimi na wewe tutaingia kwenye maombi. Sasa hatutaki kuomba kwa kupayuka payuka tu kienyeji. No, hatutaki kuomba kwa vitu ambavyo hatuvijui. Tunataka tunapoingia kwenye maombi tunajua tunapiga wapi, tunajua kama ni mishale ya moto tunatuma wapi, tunajua kama ni moto wa Roho Mtakatifu tunauachilia wapi, kama ni damu ya Yesu tunaipakaza wapi, tunanyunyiza wapi, tunaimwagia wapi, kama ni nguvu za Mungu tunaziachilia wapi. Yani lazima tuwe tunajua namna ya kuomba, na namna sahihi ya kuomba ni pale ambapo unajua unachokiombea. Huwezi ukawa haujui unachokiombea alafu unaomba, inakuwa tu ni kelele. Unajua kwa nini neno la Mungu nasema kuna maombi ambayo ni kelele mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaomba usichokijua. Yaani ni kweli unaingia kwenye maombi ya vita, lakini unapigana na nani na unapigana naye vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana majeshi haya ambayo tuko nayo kwenye mataifa yetu, kuna majeshi yamegawanyika, kuna jeshi la anga, kuna jeshi la majini, kuna jeshi la ardhi, kuna watu mnaelewa ninachokizungumza. Maanake wamegawanyika kuhakikisha wanapambana na adui. Akiwepo juu atapambana na jeshi la juu, akiwepo kwenye maji atapambana na jeshi la majini, akiwepo ardhini atapambana na wale wa miguu, akiwepo wapi. Yani kuna namna tu unahakikisha unampiga adui yako maeneo yote ambayo anatakiwa kupigwa. Lakini tu usiende kienyeji, adui akiwa angani wewe upo chini, amekutawala, amekupiga. Wewe unatembea tu ardhini unakimbia kimbia, yeye yuko kwenye maji anatokeza anakupiga. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza, kitakusaidia sana. Kwa kuna hizi dalili ama ishara nne. Hizi ni kubwa sana, huenda tukazivunja vunja ama tukazigawanya tukazikatakata na zikatokea nyingi, lakini najaribu tu kukupa hizi kubwa nne, na nitajitahidi kwenda na muda, nipite haraka haraka nikuonyeshe tu ili tuzidi kusogea zaidi katika maombi. Moja kati ya ishara, mtu wa Mungu, moja kati ya ishara ama moja kati ya dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya mtu mwingine, lakini zingatia sana kwenye maisha yako, ujue kabisa hizi ni dalili ama hizi ni ishara ambazo zinaashiria unatawaliwa na wingu la giza. Unatawaliwa na wingu la giza. Kitu cha kwanza, unapoteza identity. You lose your identity. Unapoteza utambulisho wako. Unapoteza utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoteza utambulisho wako kwa namna gani? Kwa namna mbalimbali. Kitu cha kwanza, unajikuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unajikuta unaishi kwenye mazingira ambayo haukutakiwa kuishi kwenye hayo mazingira. Unajikuta unaishi na watu ambao haukutakiwa kuishi na hao watu. Unajikuta unafanya vitu ambavyo haukupaswa kuvifanya kwenye maisha yako. Okay, nijaribu kurahisisha nisikuchanganye. Kupoteza utambulisho wako ni kuishi nje ya kusudi la Mungu aliloweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuliishi kusudi tofauti na vile ambavyo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Hapa sizungumzi kwa wale ambao hawalijui kusudi, tunazungumza pia kwa wale ambao wanalijua kusudi lakini hawajui namna ya kuishi na kusudi lao. Ni watu ambao wanakimbizwa Na mambo ya ulimwengu. Ni ile tunasema bendera kufuata upepo. Yaani chochote kinachopita mbele yao wao it is okay, ni sawa. Biashara yoyote tu wameihisi, wameiona, wanaingia kuifanya. Kazi yoyote tu imetangazwa mahali, wanakimbia kuapply. Kitu chochote amejitokeza tu mtu anasema anataka kukuoa, umekubali. Unataka kuolewa naye, umekubali. Yaani chochote kinachotokea mbele yako wewe ni kanyaga twende. Wanasema kanyaga twende, ili mradi potelea mbali, kufia mbele. Wengi mnapita kwenye hayo maisha, yani lolote linakuwa. Maana yake halisi ni nini? Umepoteza utambulisho wako, unaishi nje ya kusudi lako, unaishi tofauti na watu uliotakiwa kuishi nao, unaishi kwenye mazingira tofauti na yale ambayo ulitakiwa kuishi. Na ndio maana nataka nikwambie tu ukweli, ukiishi tofauti na watu uliotakiwa kuishi nao, jiandae kutokueleweka kwa hao watu. Hao watu hawatakuelewa. Maisha ambayo unayaishi hawatakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hao sio watu ambao wameandaliwa kukupokea ama kulipokea lile ambalo lipo ndani yako. Hao ni watu ambao hawatakuelewa. Ndio maana mara zote unakuwa na watu ambao wanakuchukulia kawaida. You call them friends, unawaita marafiki, lakini ni marafiki wasiokuelewa. Hawaelewi hatua zako, hawaelewi ndoto zako, hawaelewi maono yako. Kwa nini? Kwa sababu they are not, au sio watu sahihi kwenye maisha yako. Manake unaishi na watu ambao sio sahihi. Najaribu tu kujaribu kufafanua hii kitu uweze kuelewa. Bado tuko kwenye pointi ya kwanza, mazingira unayoyaishi sio mazingira yako. Ndio maana chochote ambacho unakipanda kama ni biashara, chochote ambacho unakipanda kama ni talent, kipaji, hakiwezi kustawi hapo, kwa sababu mazingira is not favorable. Mazingira sio rafiki, mazingira sio rafiki na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana watu wanasema nabii hakubaliki kwao. Kwa nini? The problem ni mazingira tu, mazingira. Yesu hakufanya miujiza kwao alipozaliwa, hakufanya miujiza. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wakati wengine tunamheshimu Yesu, wao walikuwa wanamuona ni mtoto wa fundi seremala. Wakati wengine tunaona miujiza ya Yesu, wao walikuwa wanaona huyu ni mtoto tu wa Mariam, alikuwa anacheza na watoto wenzetu hapa, alikuwa anachezaga hapa, anazunguka, tunamtuma dukani. Wao walikuwa wanamchukulia kawaida. Kwa nini? Mazingira, mazingira, mazingira. Ndio maana okay. Roho Mtakatifu kuna kitu ananielekeza hapa. Ukitaka ufanikiwe sana kwenye maisha yako, sema ni somo pana sana, tutafundisha wakati mwingine, but ukitaka ufanikiwe sana kwenye maisha yako, jitahidi sana kukaa mbali na watu ambao wanajionyesha wanakujua sana. Watu wanaokujua sana ni mara nyingi sana wanaweza wakakushusha, kwa sababu wanakukumbusha your past, wanakukumbusha mambo yako yaliyopita, wanakukumbusha mianguko yako, wanakukumbusha kuteleza kwako, wanakukumbusha kufeli kwako, kwa sababu they seems ni kama wanajionyesha wanakujua sana. Kwa unapopambana ama unapojaribu kupiga hatua ya maendeleo ya mafanikio, wanashangaa, hata wewe haiwezekani bana, haiwezekani bana, haiwezekani bana, wewe ni wa huku, wewe ni wa hapa, unakumbuka familia yako ni ya wewe, si maisha yetu si ni haya tu. Unataka kusemaje kwamba unataka kuokoka? Mbona maisha yetu ni haya, tumekuwa tukiishi. Yani wanajaribu tu kukurudisha nyuma. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana na wanaokuzunguka na mazingira ulionayo. Hawa ndo watu ambao, na haya ndo mazingira ambayo yanakupotezea utambulisho wako, kwa sababu tayari wao una utambulisho. Neno la Mungu linasema mkiwa ndani ya Kristo mnakuwa kiumbe kipya. Manake kuna kitu kipya ambacho kinaonekana ndani yako. Sasa kuendelea kuishi kwenye haya mazingira ya kale, mazingira ya zamani, na kuendelea kuishi na watu wa zamani, manake unapoteza ule upya ambao umezaliwa ama umeanzishwa ndani yako, na unajikuta una drop down, unajikuta unashuka chini, unajikuta unarudi kuanza mwanzo, unajikuta unapotea kabisa kwenye ile line. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira na kwa sababu ya watu. Ni somo pana sana, na nimeeleza tu kitu kimoja, nimekwambia kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa vizingatie sana. Hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha dalili ama vinaonyesha ishara ya kwamba unatawaliwa na wingu la giza. Kitu cha kwanza, unapoteza identity, utambulisho wako. You are not in a right place, na pia hauko na watu sahihi. Sio tu hauko mazingira sahihi, lakini pia hauko na watu sahihi. Ndio maana ulionao hawakuelewi. Unajaribu kujieleza hawakuelewi. Na nataka nikwambie tu, sio tu marafiki, hata ndugu wanaweza wasikuelewe, kwa sababu tunazaliwa tofauti tofauti. Hata kama tumezaliwa tumbo moja la mama mmoja, tumezaliwa mimi na wewe ni baba mmoja mama mmoja, lakini kile Mungu ameweka ndani yangu na ndani yako lazima kitakuwa tofauti. Ndio maana watoto wengine ni vigumu sana kueleweka ndani ya familia. Kuna mtu nazungumza naye ananielewa, kuna baadhi ya watoto ni vigumu sana, familia haiwaelewi, yani hawaeleweki ndani ya familia. Kwa nini? Kwa sababu kitu ulichonacho ni cha tofauti sana. Kile Mungu ameweka ndani yako ni cha tofauti na watoto wengine. Ndio maana you are so special mpaka watu hawakuelewi. Wakati mwingine wanakuchukia, wakati mwingine wanakuona unajidai, wakati mwingine wanakuona unajisifia sana. No, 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 no. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako cha tofauti na wengine, kama ambavyo aliweka kwa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile ambavyo aliweka kwa Yusufu, kilikuwa tofauti kabisa na vijana wenzake, kilikuwa tofauti kabisa na watoto wenzake, japo mama mmoja na baba mmoja, lakini kilikuwa cha tofauti. Wengine walikuwa wanafanana, watakuchukia, wanaweza wakakutenga. Kwa nini? Kwa sababu una kitu cha tofauti ndani yako. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza, na ninakuombea madhabahuni upate roho ya Mungu ambayo itakusaidia kwenye hayo mazingira, kwa sababu sio mazingira mepesi. To lose your identity it is not easy. Sio mazingira mepesi sana ukabaki kwenye hiyo hali. Na ninakuombea madhabahuni, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, akupe neema ya kuvuka hapo. Hautakiwi kupoteza utambulisho wako no matter what. Hautakiwi ku lose your identity. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini utambulisho wako hautakiwi kupotea, kwa sababu Mungu anapotazama duniani ili akusaidie, anaangalia utambulisho wako. Ndio maana kwenye mataifa mbalimbali kuna vitambulisho vile vya taifa, wanasema sijui national ID, kuna vitambulisho. Maana iko ndo kitambulisho kinachoashiria wewe ni mwanachama, lakini ni mwananchi halisi wa hilo taifa ama wa hilo eneo. Kwa hiyo unahitaji kupata haki zako zote zote zinazohusiana na hilo taifa na zinazokuhusu wewe kuwa connected na hilo taifa. Manake pia kuna ID yako ya mbinguni. Listen to me, ni somo pana. Kuna identity yako, kuna kadi yako sawa ya utaifa, ya uraia ya mbinguni, ambayo kabla ya kupata haki za mbinguni, hiyo kadi inatakiwa isome kwanza. Hiyo kadi inatakiwa uiscan mahali isome. Manake Mungu kabla ya kuachilia msaada wake anatakiwa aangalie ID yako. Anapoona ID yako, manake si anaona identity yako, anaona utambulisho wako. Hapo sasa anaanza kuachilia haki ambazo unatakiwa kuzipata kutoka kwa Mungu wako. Na uhakika sikuchanganyi. Mimi na wewe tukutane kwenye ibada inayofuata. Niendelee kuyatamka haya mengine matatu. Naona muda sio rafiki, lakini niendelee kuyatamka haya mengine matatu. Nimekutamkia tu moja, losing identity. Losing identity, kupoteza utambulisho ni moja kati ya dalili ama ni moja kati ya ishara ambayo inaashiria unatawaliwa na wingu la giza. Na unapopoteza utambulisho wako, manake unaanza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Tutaanzia hapo. Ni watu wangapi sasa hivi mnaishi maisha sio ya kwenu? Mnafanya biashara sio za kwenu, mpo kwenye mahusiano sio ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpo kwenye biashara na kwenye kazi sio za kwenu. Ni watu wangapi? Na ukitaka kujua hiki sio cha kwangu, hakina mkono wa Mungu ndani yake. Manake chochote chenye mkono wa Mungu ndani yake lazima kina matunda na kina matokeo chanya. Ukiona tu unafanyaga tu makazi, unafanya tu makazi na hakuna matokeo ambayo yanatokea, manake jiulize mara mbili mbili, kama kweli Mungu amekupa hiyo kazi, kwa nini hakuna matunda? Kama kweli Mungu amekupa hiyo kazi, kwa nini unaendelea kupata tabu na unapata changamoto? Kwa nini uendelee kusumbuliwa kwenye malipo? Kwa nini uendelee kusumbuliwa kwenye mishahara? Kama kweli Mungu amekupa, ulimuomba Mungu akakupa hiyo kazi, kwa nini hizo changamoto unaendelea kuzipata? Mimi nazungumza kwa habari ya zile changamoto ambazo adui anaziweka. Acha tu yale majaribu ambayo yanatokea kwamba watu wanakukataa kwa sababu you are so talented ama umebarikiwa na Mungu. No, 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 no. Mimi nazungumza kwa habari ya namna ambavyo unapitia ugumu fulani ambao ulitakiwa kuona matunda na matokeo, kwa sababu hata kama kuna shida unapitia kazini kwako na kuna matunda na matokeo, huo ni upinzani tu wa hapo. Adui anataka akutoe hapo kwa sababu anaona unazalisha sana, anaona una matunda na matokeo sana. Lakini nazungumza kama ni kweli hiyo ni biashara Mungu amekupa, kwa nini hakuna faida? Kwa nini hatuoni hata mara moja basi, mara mbili, mara tatu? Kwa nini hatuoni basi hata wateja wanaongezeka? Kwa nini? Kwani changamoto iko wapi? Maana you have to go back kwenye magoti. Muulize Mungu, what is happening? Hii ulinipa au nilijipa mimi? Wakati mwingine kazi tunajipa wenyewe, wakati mwingine biashara tunajipa wenyewe. Utasemaje Mungu amekupa hiyo kazi na umehonga ngono, umeenda kulala na bosi, umetoa rushwa? Utasemaje Mungu amekupa hiyo biashara? Bwana Yesu atusaidie sana. Utasemaje Mungu amekupa hiyo ndoa wakati uli apply kwanza ngono, ulizini kwanza, kuna vitu mkakubaliana kwanza, then how come unakuja kusema oh thank you God umenipa hii ndoa? Ndio maana changamoto nyingi, mimi nakwambia tu ukweli, nisikuchanganye kwa sasa, nikuache ili tukutane kwenye ibada inayofuata. Bwana Yesu akubariki sana. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Please hakikisha ibada inayofuata tunaendelea pamoja. Ziko pointi tatu ambazo nitahakikisha nazimaliza haraka ili moja kwa moja tuingie kwenye ratiba yetu ya maombi. Kwa sasa utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.